Kuta imetokea wanaambia alo, nguvu ya kwenda kusafiria kule wanahitaji tulipe mtu. Kule kuna vitu vizuri vya kwenda kuchukua. Lakini sasa kusafiri kupita anga ile mpaka tulipe mtu.
Yaani kulipa mtu.
Wanasema walitoa sadaka kwa mashetani. Kwa maana unafikiri mashetani gani? Yale mashetani kupita kwenda kwao kule kwenda kuchukua vitu na mkarudi navyo hapa vya kuwaboreshea nyinyi mambo yenu mnayotaka kishirikina. Mpaka mlipe mtu.
Kwa lazima manake na nyinyi sasa mtoe kafara.
Mtoe kafara. Kwa ile kafara kuitoa ile kafara ndo mtu huyo. Anaambia nidhamu yako iliweza kutoa. Kwa Elieza utoe mtu, utoe mtoto pengine. Na sio mtu natoa mtu wa mwenzio, natoa mtoto wako wewe. Yule mtoto kisha mtoa ndio wanaenda kumtoa sadaka kwa wale mashetani. Tayari yule ameshamuuza kwa mashetani. Wakishamtoa ndo wamtoa, wamtoa, utashangaa kichwa kinamuuma. Kesho tutashangaa anasema bwana kichwa kitu kinamuuma, amempeleka hospitalini mara ameshakufa. Mara nyingine yule mtu amemtoa kafara, alikuwa anatembea tu gari limeshafanya nini? Limempiga amekufa. Na mbona yule mtu amemtoa kafara? Unaona? Mara nyingine ukashangaa jino linauma lakini damu linatiririka jingi sana. Pale ndipo ambapo umetolewa kafara, hupo tena. Kesho utashangaa anasema amekufa. Kesho anasema amemuua ni mama yake tu, amemtoa sadaka kwa mashetani. Hujawahi hiyo?
Hiyo naisikia.
Ehe, basi hiyo ndio hiyo. Akabinapo fijo tu kwa muda mfupi amefanya nini? Amekatika na ameshakufa. Na hapo tena kuna maagano ya kibiashara. Nyota hii mganga akikubali asema nyota yako si ya biashara. Unaona? Pale ambapo umeenda kwa mganga akaipima nyota yako akasema hii nyota yako si ya biashara au nyota yako ni ya biashara ndio. Lakini sasa unapotaka kutengeneza biashara sharti labda ufanye hivi. Hapo ulipo wewe kwa nguvu ya kuinulia biashara yako tuipime nyota. Anaipima nyota yako, anakuta nyota yako ina uwezo wa kuvuna watu wengi sana wakaingia katika mfumo wa kifrimasoni kwa nguvu ya giza. Ukavuna wengi. Anajua wewe nyota yako inang'ara. Ina uwezo wa kufanya biashara. Basi anafahamu kana kwamba mganga anayekula anapata faida kubwa sana kwa kuwa nguvu yake ambayo anaifanya inatenda kazi ya kuvuna wengi kupitia mtu yule, na yule mtu anapata pesa nyingi kwa kupitia wale. Kwa ndo wapo tushangaa amempa ile dawa, anampa shariti. Dawa yako hii ina maisha ya kwamba kwa kila mwaka utakuwa unainulia mtu. Ndo hapo. Kwa sababu kuti ni tajiri lakini anamaliza watu. Nguvu ikiisha nataka mtu mwingine. Unaona? Kwa yule mtu anachukuliwa kafara, analazwa sehemu kule ndani, akishachoka anachukuliwa tena mwingine hivyo hivyo.
Alafu aliyechoka na anapelekwa.
Aliyechoka inamaanisha kwamba hapa ameshachoka sana, mtu anapokufa duniani anakuweko tena. Manako unabaki tena umekufa tena, yani huna lolote. Kwani na kule nako anakufa hivyo hivyo. Nguvu yako inarudi mahali ulipolala, yani hivyo umekufa. Nao wanakufa na wanachoka. Na kisha achoka ndio maana nasema ameenda kuinulia. Unaona? Kuinulia nguvu. Kuinulia nguvu ni kutoa mtu kafara. Unaona hapo? Kwa unainulia kujiimarisha zaidi kibiashara. Kwa utakuta mambo yako yanakwenda vizuri, inakwenda vizuri, yanakwenda vizuri, ni vivyo hivyo.